Hawa wanaume wetu wanakuwepo, lakini matatizo yanakuwepo. Mimi hapo ndo kidogo hesabu zinakataa. Yaani nataka nikimuona mwanaume nisikutane na matatizo. Mwanaume upo, alafu ukatili upo, alafu naniambia upo. Mimi sikuoni. Palipo na mwanamume kuna amani, utulivu, hekima, busara, upendo, hakuna ukatili. Hiyo ndio ishara ya mwanamume tunayemtaka wa maendeleo ya jamii. Mwanaume mwenye viambatisho hivyo nilivyovisema, huyo ni tatizo kwenye maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tukisema wanaume mpo, maana yake ilikuwa ni kwamba ukisema nipo, nikigeuka hakuna ukatili, hakuna ngumi, hakuna upendo, hakuna mimba za utotoni. Unaona bwana, hakuna matatizo. Matatizo haya yanazuia jamii isiendelee. Mwanaume ulipo iwe tambarare. Wanaume oye! Lakini nimeona rafiki zangu hapa kina Joyce Kiria pamoja na Mr. Aaron. Hii ni timu moja nilitoka kwao juzi, kwa kweli wakaniambia wako tayari kufia kupambana kwenye ukatili. Nikawapa pole sana kwa sababu wanatukanwa hawa saa zingine. Lakini nikamwambia huwezi kwenda vitani usirudi bila makofi, wewe sio mwanajeshi. Yaani lazima au usirudi na uniform, usirudi na cheni, lakini cha msingi urudi na ushindi. Hayo ndio mapigano ya vita. Wewe unaenda vitani unarudi kama umetoka saluni. Tanzania oye! Mashujaa wote, alama za ushujaa. Kwa hiyo hongereni sana, nimefurahi kuwaona hapa.
Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kupitia TBC1 tukikuletea kipindi hiki ambacho tunaangalia masuala ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia. Sasa kabla hatujaenda mbali, kama kawaida kipindi chetu hakiko live, lakini ni kipindi muhimu sana ambacho tunapenda wewe unayetutazama, wewe ambaye ni mdau wetu, utusikilize kwa makini sana. Kipindi kikishaisha, huo umechukua namba zetu, utatutumia message. Na leo tutakueleza faida za wewe kutuma message badala ya kupiga simu. Leo kwenye kipindi chetu tutakuletea mrejesho kwa wadau ambao wamekuwa wanatazama kipindi. Na mrejesho huu lengo letu ni kuona ni kwa namna gani kipindi hiki kitakuwa sauti ya wananchi, ili wale wote ambao wanaguswa na mada ambazo tunakuwa nazo hapa na pengine kwa namna moja au nyingine hawafikii huduma muhimu za kijamii ambazo zimewekwa na serikali yetu, basi wadau tushirikiane tuweze kusaidia. Kwa hiyo naomba sana, wakati kipindi kinaendelea usitupigie simu, wewe sikiliza. Baada ya kumaliza kipindi utatuandikia ujumbe, na ujumbe wako ikiwezekana kwenye kipindi kijacho tutausoma hapa au tutakuwa tumeufanyia kazi na tutakujibu hapa hapa kwenye kipindi. Kwa hiyo karibu sana. Vipindi vyetu vilivyotangulia tuliangalia mfululizo swala zima la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, na kama unakumbuka vizuri tulianza na Mheshimiwa Waziri wetu wa Maendeleo ya Jamii, Dr. Dorothy Gwajima, akatueleza mambo yaliyopo kwenye wizara yake mazuri sana. Lakini pia tukazungumza na katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Tanzania, mama yetu Bengi Isa, akatueleza mifuko mingi ya uwezeshaji, lakini akasema ambao umekuwa ni rahisi na wenye mafanikio makubwa katika kuwezesha wananchi hasa wanawake kiuchumi umekuwa ni ule mfuko unaopitia halmashauri zetu, mikopo isiyokuwa na riba ya serikali ya halmashauri. Na tukasema kama unahitaji kufikia hii mikopo, nenda kwenye kata yako, ulizia afisa maendeleo ya jamii, atakupa utaratibu mzima wa kuweza kupata mikopo hii. Lakini pia tulikuwa na meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye naye alikuja akatueleza mambo mengi mazuri, yakiwepo bilioni 20 ambazo tayari zimeshaenda kwenye mikopo hii ya halmashauri. Kipindi kilichopita tukaanza sasa rasmi safari ya kuangalia mifumo yetu ambayo imewekwa na serikali ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Kipindi chetu na imani kilikuwa kizuri sana kwa sababu tumeona namna ambavyo wananchi mmeweza kutoa ushirikiano wenu. Tumepata meseji nyingi sana, na leo baadhi tutazisoma hapa. Tutapitia meseji ambazo tunaziona kwamba hizi kwa kweli zina umuhimu wa kufuatiliwa na kupata ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye kipindi chetu, na moja kwa moja naomba sasa, kama nilivyosema, kipindi cha leo Tunataka kupitia meseji zenu baadhi, hatuweza kupitia zote, lakini zile baadhi ambazo zina mantiki na hoja za msingi na kwamba mlikuwa mnafuatilia kwa makini mada ambayo tulikuwa nayo hapa, ambayo ilikuwa ni masuala ya kupinga ukatili katika jamii yetu. Na tulimsikia Mheshimiwa Waziri akizungumzia mifumo mikubwa miwili. Kwanza ni dawati la jinsia ambalo liko ndani ya jeshi la polisi, ambayo iko nchi nzima. Jeshi letu la polisi linafanya kazi nchi nzima. Kwa hiyo tukaambiwa masuala yote ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji yanakwenda dawati la jinsia. Sasa hiyo ndio ilikuwa mada yetu kubwa. Naomba moja kwa moja kwa kuanza nianze sasa kupitia message zenu, na hii ni kuonyesha kwamba wewe uliokuwa unasikiliza kipindi chetu ulikuwa makini kufuatilia. Kuna mdau alisema kama mtu kaenda kwenye dawati la jinsia polisi, alafu ikaonekana hajatendewa haki kwa kuwa kuna viashiria vya rushwa na kukosa msaada kwa kuwa ni mama mzee, baada ya hapo aende wapi? Sasa huo ni ujumbe, na kama nilivyosema kipindi chetu cha leo tunataka tuendelee kupata direction, tunakwenda wapi? Huyu mdau anauliza kwamba kama amekwenda kwenye hilo dawati sasa, baada ya kusikia Mheshimiwa Waziri akisema serikali imeweka fedha nyingi, inatumia kodi kubwa sana wananchi kuendesha hizi huduma za madawati kupitia jeshi la polisi, sawa, lakini mwananchi anasema kama ameenda kwenye hilo dawati la jinsia na hakupata msaada, na pengine yeye anachosema ni kwamba kulikuwa na masuala ya viashiria vya rushwa, aende wapi? Ndio inakuwa imeishia hapo au inakuwaje? Sasa mwelekeo wetu ni kwamba tunatarajia kupitia Wanawake Live tupate ushirikiano na jeshi letu la polisi au na vyombo ambavyo vipo kwa ajili ya kuweza kuwapatia wananchi majibu. Kwa hiyo sasa sisi kwa kawaida kama Wanawake Live tunapopata message kama hizi huwa tunawaelekeza kama umeenda kwenye kituo A ukapata hiyo changamoto hukuhudumiwa, aidha katika kituo hicho hicho unaweza ukaomba kumuona kiongozi mkubwa. Maana yake ni wale mabosi ambao wako pale, au unaenda kituo kikubwa zaidi. Let's say umeenda kituo kidogo cha polisi hukupata huduma nzuri, umeenda dawati pale, mambo hayajaeleweka. Usiishie hapo, usikate tamaa. Kama ni kituo ambacho unajua kuna viongozi, nenda omba kuonana na viongozi. Mara nyingi wamekuwa na busara sana na wamekuwa wanatoa msaada sana kulingana na uzoefu wa watu wengi ambao wamekuwa wakituomba msaada. Unapomwambia nenda dawati, anakuambia nimeshaenda. Unamwambia sasa ulizia kiongozi. Akienda kwa kiongozi tatizo linaisha. Kwa hiyo kwa message za aina hii pia zilikuwa ni nyingi kwamba jamani, mimi mbona nimeenda sijasaidika. Kipindi hiki kiko hapa kukusaidia na kukupa mwongozo. Umeenda kwenye dawati hukuridhika, hukupata msaada ambao ulikuwa unautaka, usiishie hapo. Nenda aidha kwenye kituo kingine kikubwa, au nenda kwa bosi, nenda kwa yule kiongozi ambaye ni wa kituo yuko pale. Lazima tatizo lako analitatua. Na kuambia kwa uzoefu, kwa sababu kama mnavyojua tumekuwa kwenye harakati za kupinga ukatili. Kesi nyingi zinazoletwa kwetu tunazielekeza kule, na wanapokwenda kwa wakubwa wanapata msaada. Hiki kipindi chetu cha Wanawake Live cha leo ni kwa ajili ya kukupa mrejesho, hasa wale ambao mliweza kupay attention na mkaweza kuuliza maswali au mkaleta changamoto zenu. Tuko hapa leo kuwapa mwongozo wapi muende, mfanye nini ili muweze kupata majawabu na suluhisho la matatizo yenu. Usiende mbali, hii ni Wanawake Live, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Ndio kwanza mambo yameanza.
Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na Wanawake Live tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yeyote Hata kama umri wako umesogea, lakini huna kazi, huna mtaji, huna biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani.
Wadada Center, karibuni yeah. Wadada Center.
Karibu, tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kwenye kipindi chetu hiki cha leo tunakuletea mrejesho hasa kwa wale ambao ni wadau mlifuatilia kipindi kilichopita ambacho tulikuwa tunaangalia mifumo ambayo imewekwa na serikali katika kukabiliana na tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Gwajima hapa, daktari, ambapo alituambia mifumo mikubwa kwa sasa ni dawati la jinsia ambalo liko nchi nzima kupitia jeshi la polisi pamoja na kamati za MTAKUWA. Lakini wadau wengi ambao waliwasiliana na sisi walituma message tofauti tofauti. Sasa nimesema kipindi hiki tutapitia message zenu ambazo mlituma, hasa zile ambazo zinahitaji ufuatiliaji na zinahitaji msaada hasa wa serikali. Sasa naomba niende moja kwa moja. Yupo mdau wetu ambaye yuko Tarime vijijini. Anasema kwamba kule Tarime kuna mwanafunzi wa darasa la pili ambaye amefanyiwa ukatili wa ngono na mwalimu wake katika kijiji cha Msege, shule ya Rewandwe. Sasa message kama hii nimesema kwamba kuna message zinahitaji msaada wa serikali katika wale viongozi ambao mko kwenye kijiji hiki cha Msege na viongozi ambao mnaifahamu hii shule ya Rewandwe, lakini pia na Tarime kama wilaya, mkoa wa Mara, tunatarajia kwamba tuone action inachukuliwa katika kufanya ufuatiliaji. Hawa ni wananchi ambao wana nia njema na dhamira nzuri kwa ajili ya nchi yetu. Tunajua serikali ina spend fedha nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania, watoto wetu wanapata elimu bure, elimu bila malipo. Wazazi hawatoi hizo gharama, lakini serikali inagharamikia. Lakini sisi pia kama wazazi, unapoambiwa mtoto wa darasa la pili amefanyiwa ukatili wa kingono, jaribu kutafakari kama ni mtoto wako utajisikiaje? Lakini pia hivi vitendo vya watoto kukatiliwa kingono vimekuwa viko vingi sana. Ukiangalia kwenye takwimu utaweza kujionea ni kwa namna gani hali inatisha sasa hivi, namna ambavyo watoto wanapitia vitendo vya ukatili na unyanyasaji. Hivyo basi sisi kama Wanawake Live leo tukasema kuna message ambazo hatuwezi tukaziacha tu, tukazisoma alafu ikaishia hapo tukaendelea na vipindi vingine. Lazima tuchukue hatua. Sasa wadau, mnasemaje? Mnachukuliaje swala hili? Hivi vitendo vya ukatili tutavikomesha vipi? Tayari Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ulinzi wa wanawake na watoto alikuwa hapa akasema madawati yetu yanatakiwa kufanya kazi. Sasa wadau ambao tuko katika maeneo haya, kule Tarime, hichi kijiji ambacho tumeambiwa ni cha Msege na hii shule ya Rewandwe, huyu mtoto wa darasa la pili ambaye amefanyiwa ukatili wa kingono anasaidiwa vipi? Maafisa ustawi ambao mko katika maeneo hayo mnachukua hatua gani? Jamani, tumeona tufanye kipindi hiki ili tuweze kufanya ufuatiliaji. Wananchi ambao wanatoa taarifa, hizi taarifa zichukuliwe hatua, zichukuliwe hatua. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa ushirikiano, na sisi tunataka tuwe sauti ya wananchi. Serikali yetu ipo kwa ajili ya kuweza kusaidia wananchi. Kwa hiyo tunaamini message kama hii itafanyiwa kazi. Lakini kwa upande mwingine tulipata message kutoka huko Kigoma. Kigoma nako tukaambiwa ya kwamba kuna binti wa miaka 11 ambaye yeye ametolewa mahari. Ametolewa mahari na ng'ombe ni 25. Umeona, wanasema ukifika senta ya kijiji hicho, kijiji cha Chekenya, sawa bana, ambacho kiko mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Naomba msikilize vizuri. Ukifika kwenye hichi kijiji cha Chekenya, kiko mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kuna binti hapo ametolewa mahari mwenye miaka 11, mahari ya ng'ombe 25. Wanasema ukifika hapo kwenye hicho kijiji, kwenye senta hiyo, ukiuliza mtu yeyote, awe mwanamke au mwanaume, anajua, kwa sababu hilo ni gumzo kubwa, linaongelewa sana, ila watu wanaogopa kutoa taarifa kwenye vyombo husika.
Na hapa naomba niseme hata hizi message hapa tulizopata, wananchi ni waoga sana, wanaogopa kusema. Sisi tukawaambia sisi kama Wanawake Live tutakuwa sauti yenu, tutasema ili serikali iweze kuchukua hatua, kwa sababu serikali inatumia, narudia tena kama ujumbe uliopita tumesema, serikali inatumia fedha nyingi sana ili wanafunzi wetu, watoto wetu wapate elimu. Sasa unapoenda kumposa mtoto wa miaka 11 kwa mang'ombe hayo 25, una malengo gani? Hii pesa ambayo serikali inatumia ya elimu bila malipo, ambayo sasa hivi tuna shule ya msingi mpaka sekondari. Kwa nini tuozeshe watoto wakiwa bado wadogo wakati kuna elimu bure, elimu bila malipo? Kwa hiyo tunaomba uzuri sasa, naomba nimpongeze sana afisa ustawi kwa sababu tunapopokea hizi message pia tunaziweka kwenye social media yetu, na hapa ndipo kuna umuhimu sana wa kuwa pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Peji yetu inaitwa Wanawake Live TV. Tuliposti hapa kwenye Wanawake Live TV na kuambia ndani ya dakika 0 afisa ustawi wa jamii ambaye anafanya kazi kwenye maeneo haya aliomba mawasiliano ili aweze kufika hilo eneo na kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba kupitia Wanawake Live tutaweza kuwa sauti ya wananchi, na hayo matatizo ambayo yako katika maeneo yenu ambayo mnashindwa kuyatolea, kuyapazia sauti, kuyazungumzia, kuyaripoti, nyinyi yawasilisheni kwetu, sisi tutayatoa na serikali itafanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini pia hili la kule Kigoma Kasulu litafanyiwa kazi. Lakini niombe ni ujumbe mwingine ambao ulikuwa hapa, ulikuwa unasema kwamba kule Shinyanga nako kulikuwa na heka heka. Shinyanga pale, yes, katika kijiji cha Mwandu, kata ya Mwamalasa, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, wanafunzi wa kike huwa wanafaulu sana. Tatizo lililopo ni kwamba wakina baba hawataki wanafunzi hawa watoto wa kike waende shule, waendelee na masomo ya sekondari. Huwa wanawaozesha, lakini wakina mama huwa hawaungi mkono. Kwa hiyo hapo sasa wazazi wanagawanyika, wababa wanataka watoto waolewe, wamama wanataka watoto wasome. Huyu mdau anasema tuende kule, anaomba kwamba, cha ajabu anasema viongozi wa eneo hilo husika wametulia kimya. Kwa hiyo anaomba sisi kama Wanawake Live tuwasaidie kuliongelea tena. Akasema kabisa tusaidie dada yangu kulitoa hili katika kipindi chako. Asante sana. Nakumbuka kwenye huu ujumbe nilimtagi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini Mheshimiwa Waziri, ukurasa wetu wa maendeleo ya jamii kwa ajili ya kuchukulia pia hatua na kufuatilia masuala haya. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia kipindi chetu tutaweza kushirikiana vizuri kabisa na kuweza kupata ufumbuzi, kwa sababu tunachokitamani ni kuona fedha nyingi za serikali ambazo zinakwenda kwenye elimu zinawanufaisha watoto wa kike, wasichana, lakini na watoto wetu kwa ujumla. Bado tuko pamoja kwenye Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na leo tunaleta mrejesho wa yale ambayo wewe umetaka tupaze sauti kwa niaba yako. Usiende mbali.
Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na Wanawake Live tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yeyote hata kama umri wako umesogea, lakini huna kazi, huna mtaji, huna biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani.
Wadada Center, karibuni, yeah. Wadada Center.
Tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Bila shaka tuko vizuri, tuko pamoja. Kwa sasa nataka ni Tumalizie kipindi chetu na segment yetu ya Wadada Center ambayo ni fursa kubwa ya uwezeshaji kwa wanawake. Lengo la mradi wetu ni kuwatoa wanawake mtaani ambao wamekaa hawana kazi, wanazurura kwa namna moja au nyingine. Kama una biashara, una kazi, uko nyumbani unafanya nini? Uko mtaani unafanya nini? Kwa hiyo sisi tumekuja na mradi huu wa kukusaidia kupata sehemu ya kuanzia, kupata kitu ambacho kitakukwamua. Ukipata mtaji wako, unaanzisha biashara yako, mambo yanaenda. Na mimi ni muasisi wa mradi huu. Mimi nimefanya kazi ya nyumbani, ndio ilionipa hatua, ndio ilionipa kamtaji, na mpaka hapa nilipofika leo. Kwa hiyo na imani hata wewe leo ukiamua kutokuzurura, kuzagaa mtaani, kukaa tu nyumbani bila tija yoyote, ukaamua kwenda kuingia kufanya kazi za nyumbani, unaweza. Na kazi za nyumbani walio wengi tunaziweza. Kuna wale ambao wamesomea wanapata na viwango vya mishahara tofauti, lakini walio wengi sisi tumekuwa kwenye jamii nyumbani, tunafanya hizi kazi, tunalea wadogo zetu, tunapika, tunafua, usafi. Mtoto wa kike lazima ujue hizo kazi. Kwa hiyo kwa kweli kwa mishahara ya 100,000 ni hatua nzuri sana ya kuanzia. Kwa hiyo huu ndio mchango wetu kwenu wakina mama, wanawake. Nakumbuka kipindi chetu nilosema ni swala zima la uwezeshaji. Kwa hiyo sasa kumekuwa na maswali mengi. Kuna wale ambao wanauliza labda kuna gharama zozote za kujiunga. Hapana, hakuna gharama. Wewe ambaye unahitaji ajira, unataka kazi, hakuna gharama yoyote ya kujiunga. Lakini kwa wale ambao wako mbali huko nje ya Dar es Salaam, kwa sababu sisi tuko Dar es Salaam, wamekuwa wanaulizia vipi sasa kuhusu nauli. Sasa kwenye nauli hapo ndio changamoto, itabidi ujipange taratibu utakapopata nauli ya kuweza kufika kwenye senta yetu. Sisi ndio hapo msaada wetu utakapoanzia, lakini hatuna utaratibu wa kusema kwamba tukutumie nauli uje, huo uwezo hatuna. Hata hapa tumejitahidi kweli, kwa sababu ukifika hapa kituoni kuna gharama za wewe kula, kuna kulala, huduma hapa, kuna training, kuna watu ambao wanakufanyia training, hizo zote unazipata bure. Kwa hiyo mchango wetu mpaka hapo tayari tumeutoa ni mkubwa sana, tunawakaribisha sana. Wengine wanataka kujua vitu gani ambavyo wanatakiwa kuja navyo. Lazima wewe uwe kwanza ni Mtanzania. Mradi huu ni kwa ajili ya wanawake wa Tanzania. Watu ambao sio wa Tanzania, wa taifa letu, huu mradi hauwahusu kabisa. Kwa hiyo ni kwa Watanzania na lazima uwe na kitambulisho ambacho kinatambulika kiserikali. Aidha kitambulisho cha kura au cha NIDA au basi barua ya serikali ya mtaa inayokutambulisha wewe. Lakini pia wadhamini wako, unaenda kufanya kazi nyumbani kwa mtu. Je, ukipata tatizo lolote, umedondoka, umezimia, umeumwa, umefariki, kwa sababu duniani hapa tunapita, lazima uwe na wadhamini, watu wawili wa karibu ambao ni ndugu zako, labda mama, baba, watu wa karibu kabisa ambao kama kutakapokuwa na changamoto yoyote, kwa bahati mbaya ikitokea, sisi ni binadamu, waweze kujulishwa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Lakini pia kazi nyingi sana, naweza kusema 99% ni za kuishi kwa mabosi, kazi za nyumbani. Mimi nilibeba begi langu kutoka Moshi nikaja Dar es Salaam kufanya kazi. Kwa hiyo kazi nyingi ni za kuishi kwa waajiri. Kuna wale ambao wanaulizia kazi za kutwa, bado hatujapata waajiri ambao wanahitaji wadada wa kutwa. Wengi ni wa kuishi pale, na hii imekuwa ni changamoto kwa wale wanawake ambao wana tayari walishaanza majukumu ya maisha, wengine wana ndoa zao, wana watoto na wako tayari kwenda kufanya kazi hata kama ni ya laki, lakini anataka ya kutwa. Sasa hatuna waajiri wa namna hiyo. Wakipatikana tutawatangazia, lakini mradi wetu unalenga kuwasaidieni nyie. Na sasa kwa upande wa waajiri, neno langu moja tu kwamba tuwe na utu. Waajiri, unapomwajiri mtu nyumbani kwako, mama, mdada, uwe na utu. Huyu mtu anahitaji mapumziko walau mara moja kwa wiki, kama wewe unavyofanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa, unapata siku mbili za off. Wadada basi angalau apate siku moja ambayo ataenda kutembelea ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia hao watu wakikosea hawapigwi, kwa sababu wewe ofisini kwako ukikosea bosi wako hakupigi. Kwa nini hao wafanyakazi wa nyumbani wapigwe? Lakini jambo la mwisho, wafanyakazi ambao mnakwenda kufanya kazi za nyumbani, mjue pale hamwendi kunyoosha miguu, mnakwenda kuchapa kazi. Kwa hiyo lazima mjue kile ambacho bosi wako anataka ukifanye, lazima ukifanye. Hii ndio haki na wajibu inapokuja. Huwezi ukataka haki yako ulipo mshahara ambao huufanyii kazi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu. Karibuni sana kwenye mradi wetu. Na nimalizie tu kipindi hiki kwa kusema wiki ijayo tutaendelea vizuri sana. Na sasa kama una maswali zaidi, kuna vitu ambavyo ungependa sisi kama Wanawake Live tukusaidie kwa namna moja au nyingine, tuko hapa.
Tumesoma message chache kwa leo, lakini nyingi tunazifanyia kazi, na ukiweza kuja kwenye mitandao yetu ya kijamii utaona tunafanya follow up sana. Tunahakikisha kama ulikwama mahali tunafuatilia ili uweze kupata msaada. Hiki ni kipindi chenu, kiko hapa kwa ajili yenu. Karibuni sana, na nimalizie kabisa kabisa kwa kuwashukuru kuendelea kuwa pamoja nasi. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman.
Kwa jina naitwa Agnes Mihayo, nimetokea mkoa wa Shinyanga. Nilisikia fursa hii kwenye redio, kwenye mitandao, nikaamua kufika hapa kwa wadada wa senta. Kwa kweli fursa ni nzuri, ajira ni nzuri, unapata kazi nzuri, unapangiwa sehemu nzuri, na wanatetea haki za wanawake ukifika mahali hapa.
Kwa jina naitwa Amina Jumapili, nimetokea Singida. Hii fursa nimeipata kwa dadangu, nimekuja hapa kwa Da Centra, nimepokelewa vizuri, tena nimefurahi, nimepaona pazuri.
Kwa majina naitwa Violet Mashaka, natokea mkoa wa Geita. Nipo hapa kwa ajili ya kuunganishwa na kazi za ndani. Fursa hii nimeipata kutoka kwa dada aliyewahi kufanya kazi hapa na akafanikiwa. Hata mimi nimehamasika kupitia yeye.